Mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika B5 Sports ya Bongo5 TV. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera tunaye Samir, na hii leo tumemtembelea Hashim Ibwe, mmoja kati ya maafisa habari wanaoibuka kwa kasi. Unajua katika tasnia ya hizi za uandishi wa habari siku hizi kuna maafisa habari wengi vijana, na yeye ni miongoni mwa maafisa habari ambao wanaovutia watu wengi sana kutokana na mazungumzo yake. Akizungumza kwa fakti, lakini akiwa sio mtu wa kupenda maneno mengi hivi. Nadhani tutazungumza mengi kuhusiana na kile kinachoendelea. Tunafahamu kwamba tunaelekea kwenye mchezo mkubwa sana wa Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, na huo ni mchezo wa nusu fainali. Sikumalizia uondo, tuzungumze naye Hashim. Kaka, habari?
Mungu ni mwema.
Poa kaka.
Bien kabisa.
Tupo kwako hapa kwanza.
Nimefurahi mmenitembelea nyumbani.
Okay, sijui tuanzie wapi maana tuna mengi kidogo.
Anyways, popote yani kwa sababu unajua football ni uwanda mpana, ndio maana kuna makocha, kuna marefa, kuna wachezaji, kuna mamlaka, sijui kuna nini, kwa hiyo uwanda ni mpana kidogo.
Okay. Basi tuanzie hapo hapo tunapoanzia. Bwana, jana ukipiga sare ya goli 1-1 ya Simba dhidi ya Singida Big Stars woli dhidi ya Namungo ulipokeaje? Maana nadhani huyu ndiye mtu ambaye unaenda kukutana naye.
Mechi imeisha, nilitweet neno tumefurahi. Na tumefurahi kwa sababu timu yoyote ambayo unashindana nayo hautamani kuiona inafanya vizuri. Kama timu imeyumba, unatamani muyumbe wote ili mchekane wote, lakini utaumia ukiona mpinzani wako anafanya vizuri. Yani nature ya football iko hivyo, hakuna mtu anaweza kukataa. Kwa hiyo mimi binafsi kuna upande imenifurahisha na kuna upande imeniweka tayari kidogo. Kwa nini imenifurahisha? Imenifurahisha kwa sababu Simba wamedondosha alama mbili kwenye ligi kuu. Wamevuna alama moja kwenye mchezo wa away, na watu wengi walikuwa wanazungumza pengine labda Namungo watakuwa wa kawaida kwa sababu labda ya ukubwa wa Simba, lakini wametanguliwa wao na Namungo wamesawazisha. Kwa hiyo wali deserve kuwa pale na walistahili ile alama moja walioipata. Hicho ndio kilichonifurahisha, kwamba nimefurahi kuona wanayumba wanaangusha pointi mbili kama watu ambao tunataniana kwenye football. Lakini kwenye uhalisia inataa inawasha kwamba tunakwenda kukutana nao kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, sisi Azam FC. Hautegemei kwamba Simba watakuja kwa wepesi ukizingatia kwamba wamedondosha alama mbili kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo wakivuta kumbukumbu nyuma na wakakumbuka kwamba tulichukua pointi 4 kwao kwenye mechi mbili za ligi kuu, it's obvious kwamba haina heri yoyote, yani sare hiyo haina heri yoyote. Yes, kwa hiyo sisi tutajiandaa vizuri dhidi yao kama ambavyo tumeanza kujiandaa. Tutawapa mchezo mzuri kwenye nusu finali kwa sababu ukipigwa kwa mama sio. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili yao Simba, lakini imenifurahisha na imeniweka tayari kwenye mechi yetu inayokuja.
Okay, shukran. Ni Hashim Ibwe. Na nadhani Simba anaingia kwenye mchezo na Azam baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo finali dhidi ya Wydad. Lakini pia anaingia kwenye mchezo wa Azam wakati akidondosha alama mbele ya Namungo FC, na namna kikosi kilichopo nadhani unakiangalia, unakiona cha Simba kilivyo. Unadhani kuna kuwa na unafuu wowote kwa Azam FC pengine?
No, mimi siangalii kuhusu unafuu. Unajua timu ikishinda, ikipata matokeo mazuri ya mechi, maana yake ni kwamba alikuwa na hesabu nzuri mbele ya mpinzani na yeye ana timu bora kwenye mchezo wa siku, na ndio maana amestahili kushinda. Kwa hiyo hakuna huruma ya timu ya mpinzani wako kuwa kwamba ilikuwa labda walikuwa na unyonge au labda wana simanzi ya mechi mbili tatu zilizopita. Otherwise mimi ninavyojua ni kwamba unaweza kukutana na timu ambayo ni imetoka kutolewa pengine kwenye mashindano kama Simba, alafu ikatoka kupoteza alama kwa timu kama Namungo, au ikatoka kufungwa mchezo wowote kwenye mchezo uliopita, sio? Ikawa ni hatari zaidi kuliko timu ambayo unakutana nayo ikiwa imetoka kushinda mechi tatu mfululizo. Kwa nini? Timu ambayo imetoka kushinda mechi tatu mfululizo, kuna swala la confidence ya kwamba tunakwenda kucheza nao hawa, tunajiamini kwamba iko nafasi ya sisi kufanya vizuri, then you catch them by surprise. Unawakuta tu kwenye sehemu ambayo hawajui kama wangewakuta hapo. Lakini timu ambayo imetoka kuyumba inakuja kwenye mechi yenu full throttle. Inakuja ikiwa imejidhatiti kwenye kila namna kwamba tumetoka kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, tumetoka kudondosha alama mbili mbele ya Namungo, Huu mchezo ambao unafuata wa kombe la shirikisho la Azam Sports nusu finali tena dhidi ya Azam FC, sisi tunatakiwa tufufuke hapa ili tuwape matumaini mashabiki wetu. Ndio mentality ambayo pengine wanaweza akaja nayo. Kwa hiyo hii ni timu hatari zaidi kukutana nayo kuliko kukutana na timu ambayo imetoka kushinda mechi 3 au 4 5 mfululizo. Tuna imani kwamba Simba hawatakuja kwa wepesi, lakini na sisi hatuwaahidi mechi rahisi hata kidogo. Ipo tu namna tutamalizana, si wote wakubwa, kuna namna tutazungumza.
Azam FC ni moja kati ya timu kubwa na watu wanazungumza kama ni moja kati ya timu tajiri zaidi kwa Tanzania na tunafahamu hata miundombinu yake na viongozi wake, lakini ili swali nadhani umekutana nalo mara nyingi mno. Sijui utakuwa unawaambia kitu gani watazamaji muda huu kwamba uwezo wake wa kipesa hauakisi mafanikio kwa maana ya vikombe kunako ligi kuu pamoja na shirikisho. Mpaka hivi sasa Azam hapana shaka ana kombe moja tu mkononi la ambalo ni achana na Mapinduzi kwa maana ya ligi kuu. Hili unalisemaje wewe kama afisa habari wa Azam FC na timu yako katika kipindi chote hiki, licha ya mamilioni mlionayo, lakini mafanikio ni kiduchu?
Kwanza naomba ni declare kwamba sisi ni timu tajiri zaidi Tanzania. Sisi Azam Football Club ndo timu tajiri zaidi Tanzania. Sawa eh? Kuna kutofautisha timu kongwe, timu kubwa na timu tajiri. Ukizungumza timu tajiri na timu kubwa unahitaja Azam Football Club. Ukitaja timu kongwe ndo unaweza kutaja timu nyingine. Hata Mtibwa wapo kwenye huo mkondo, Stand United wapo humo, Mwadui wapo humo kwenye hizo timu kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu kwanza haituumizi na hayo maneno kwamba labda sisi ni matajiri alafu utajiri wetu hauakisi mafanikio ambayo tuko nayo, kwa sababu ubingwa wa ligi kuu tumechukua unbeaten, kombe la shirikisho la Azam Sports tumechukua, michuano ya kimataifa tumeshashiriki. Sidhani kama watu wanatamani kutulinganishia mafanikio yetu na vile ambavyo tuko navyo kwa namna gani nyingine, kwa sababu vikombe tulisekiwa, hizo timu kubwa tumeshapiga bila matatizo, na study case ni msimu huu timu kubwa tumepiga bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mi kwangu sio neno ambalo linanikwaza hata kidogo, na tuna imani kwamba kuto kufanya vizuri hivi karibuni ni hatma ya mwanafunzi ambaye alisoma sana lakini akaja akakutana na swali kwenye mtihani ambalo halikuwa kwenye syllabus yake wakati anajisomea yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu kila mwanafunzi ana namna yake ya kujiandaa. Kwa hiyo ndio maana mmeona kama recently tumeanza kuandaa benchi letu la ufundi. Tunatamani kuwa na benchi la ufundi ambalo lina wataalamu wengi wakubwa zaidi kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji wetu kukaa kwenye reli ambayo tunaitaka. Nafikiri msimu ujao ndo msimu ambao watu wataizungumza Azam Football Club kwa njia pekee, lakini mazungumzo yataanza msimu huu wakati ambako tunacheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tunaacha historia kwenye hatua ya nusu fainali na tunaenda kuandika rekodi nyingine kwenye hatua ya fainali.
Mmetangaza kocha mpya bila shaka ni hivi majuzi tu, na mnaenda kukutana na Simba. Naamini ni kocha ambaye hajakutana na timu yote mpaka hivi sasa, na mechi yake ya kwanza huenda ikawa ni ya Simba. Pengine unaweza ukamwelezea kocha wenu ni kocha wa namna gani na matarajio ya pengine mlimpa vitu gani vipaumbele kama kocha kwa klabu?
Sisi Azam Football Club kwanza tuna imani na Yusuf Dabo na ni sehemu tu ya benchi la ufundi la Azam FC. Niwahakikishie kwamba hatujamaliza bado kwenye technical bench yetu. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana CV kubwa, leseni yake ni ya UEFA Pro, ni kubwa sana, na ni kocha ambaye amekuwa na wakati mzuri kuanzia soka la watoto, vijana mpaka Pro League kwa upande wa professional players huku juu. Kwa hiyo achievement ambayo amekuwa nayo ndio ambayo imeshawishi management yetu kumchukua awe sehemu ya benchi letu la ufundi. For the time being atakuwa sehemu ya technical bench kuelekea huo mchezo. Atakuwa akiangalia kwamba ni kwa kiasi gani anaweza pengine akakifaa kikosi chetu. Anawajua Simba, anajua timu zingine zote. Tuna uhakika kwamba kubobea kwake kwenye soka, utaalamu ambao anao kuanzia wakati huu yuko na Jafar timu ya mwisho kabla ya kuja hapa, lakini pia Teungueth ambayo tunajua achievement ambayo amekuwa nayo kule Senegal. Ni kocha ambaye Kaanani anatufikisha, yani nchi ya ahadi, sisi tunakwenda bila tatizo tukiwa naye, na huo uzito ambao tunakuja kumuongezea pamoja na technical director ambaye Azam FC tamu sana. Tamu sana. Mimi nafikiri hapo atatusaidia. Sisi tuna imani naye, tuna uhakika kwamba Kile ambacho tumedhamiria kukipata kwake tutakipata bila tatizo lolote.
Wewe ni moja kati ya maafisa habari ambao wamepata bahati ya kutumikia timu kubwa kwa maana ya facilities, sawa, lakini pia kubwa kwa maana ipo katika jiji la Dar es Salaam, lakini fans ukilinganisha na timu kongwe bado fans ni wachache ukilinganisha kwa maana ya Simba na Yanga. Unadhani kuna changamoto zipi ambazo wewe unapitia katika kuhakikisha fans wanaongezeka katika timu ya Azam FC, huku tunaamini kwamba mafanikio ya kupata fans wengi pia yanategemea na matokeo ya viwanjani? Changamoto zipi ambazo unapitia?
Niliwahi kusema kwamba huwezi kuilinganisha Azam Football Club kama timu kubwa dhidi ya timu kongwe, hususan kwenye swala la mashabiki. Fan base yao ni kubwa sana. Timu ambazo tunazizungumza ni timu za miaka ya 30 huko, 1935 kwa 36. Ukizungumza Azam Football Club zao la mwaka 2004, tunazungumza miaka 19 iliyopita, sio kutoka leo. Maana yake ni tofauti na timu ambayo tayari na miaka 80. Lakini bahati ambayo tuko nayo ni kwamba sisi ni timu ya kizazi kipya, ni timu ambayo kizazi cha hivi karibuni imekuwa kikitusapoti, kimekuwa kikituonyesha alama za kutosha kwamba ni kwa namna gani wana appreciate juhudi ambazo zinafanyika na timu yetu. Mashabiki tunao wa kutosha. Hivi tunavyozungumza, tuna saa chache kabla timu kuanza safari kuelekea Mtwara. Timu inakwenda Mtwara ikiwa inafuatana na basi kubwa 5 ambazo zina mashabiki kutoka hapa Dar es Salaam peke yake kwa ajili ya kwenda kuunga mkono timu kwenye huo mchezo wa nusu finali. Sikwambii kuhusu mashabiki ambao wanatoka mkoa wa Pwani hapa katikati, sikwambii kuhusu mashabiki ambao tutakutana nao wa Masasi, Newala, Ruangwa na wa Mtwara wenyewe ambao wanakuja hapo. Kwa hiyo sisi hadhi yetu tunaitengeneza taratibu kuhusu mashabiki, na tunajua kwamba mashabiki wanaletwa na achievement ambayo timu inaweza kuifikia kwa muda fulani. Kwa hiyo ni jambo la muda, tusubiri. Roma haikujengwa siku moja. Tusubiri tu taratibu. Ila kikubwa zaidi ni kwamba tunajivunia hawa mashabiki wetu ambao tunaambiwa ni wachache, kwamba wamekuwa na support ya kutosha kwetu, wamekuwa na kitu kizuri kwetu, na tunaamini kwamba tutaifikia ahadi ambayo tumeidhamiria.
Kuna utofauti gani kati ya Hashim Ibwe, Ally Kamwe na Ahmed Ally? Kwa maana nyote ni maafisa habari, utofauti wenu hasa ni upi? Wewe kwa namna unavyoangalia.
Kwanza nafikiri ni timu ambazo tunazisemea, na feel proud kuona kwamba sisi ni zao la vijana wa sehemu moja ambao tumeaminiwa na taasisi kubwa za Simba, Yanga na Azam Football Club kwa wakati mmoja kuzisemea hizi timu. Tunaamini kwamba kuna kitu ambacho tunakiongeza pale, lakini nafikiri tofauti yao na mimi ni kwamba mimi ni Hashim na wao ni wao, kila mtu kwa nafasi yake. Lakini fun fact, mimi ni afisa habari tajiri kuliko maafisa habari wote. Sirudi.
Okay.
Sirudi.
Yeah, okay. To umenikata kidogo hapo.
Ally Kamwe, Ahmed Ally na mimi, we are all brothers.
Yeah. Yeah.
Sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, sisi ni sehemu ya familia ya media Tanzania, chimbuko moja. Nafikiri sehemu ambako tulipata mileage ya kutosha ni Azam TV, ambako mimi mpaka leo bado na niko hapo, lakini unajua kwamba kuna namna Azam Football Club inafanya kazi zake kwa kuniamini kutokea hapo kwenye hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kufurahisha, si ndio? Mimi ndiye afisa habari tajiri kuliko afisa habari yoyote kwenye nchi hii. Kama yupo mtafutieni.
El Bugatti.
Anasemea timu gani? Ni brother yangu na mheshimu, lakini hayuko kwenye tasnia sasa hivi, yuko kwenye probation. Kwa hiyo obvious ni mtu ambaye ana endorsement kubwa, na ndio maana mimi nikaizungumza kwa current. Kwa sisi maafisa habari current ambao tuko nao hapa, mimi ni doni wao. Lakini kama angekuwepo Haji, possibly I'll drink myself number 2, kwa sababu tayari ana hizo njia zake nyingi za kutosha. Yeah.
Okay. Na tunaelekea mwishoni mwa msimu sasa. Azam FC ana alama 53. Yeah, 53.
Tumeona ametoka kwenye mbio za ubingwa, pengine sasa mashabiki wa Azam FC na wapenda soka, wapenda kabumbu watarajie Azam FC ya namna gani msimu ujao?
Kwanza tunategemea kufanya wonders. Tunaenda kuweka camp pengine barani Ulaya kama mipango ikibaki kama ilivyokuwa arranged. Tuna mpango wa kukaa kambi barani Ulaya, na Ulaya yenyewe sio Ulaya vijijini. Tuna mpango wa kwenda kukaa barani Ulaya kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, pre-season ya Azam Football Club. Always tumekuwa tukifanya hivyo bila kupwesa jicho, lakini tunatamani kuwa na achievement nzuri kwenye ligi kuu kwa msimu ujao, kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini dhamira yetu ya kwanza pia ni kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tunahitaji kuscore flying colors kuona kama tunaweza kusogea kwenye hatua zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunaweza kucheza hatua ya makundi, hiyo ni dhamira ambayo tuko nayo, lakini pia tunatamani pengine tusogee 16 bora, tufanye vizuri zaidi na tusogee hatua mbele zaidi. Lakini miongoni mwa goals ambazo tunaziweka kama timu yoyote duniani ambavyo ingefanya ni kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa na performance nzuri kwenye kombe la shirikisho, hususan kwenye hatua ya makundi ambayo tumedhamiria kuicheza.
Na mtazamaji wa B5 Sports ya Bongo5 TV, ni Hashim Ibwe huyo ambaye ni afisa habari wa klabu ya Azam FC wanalambalamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam, afisa habari tajiri zaidi kama mwenyewe anavyojinasibu. Sina la ziada kutoka hapa nyumbani kwake baada ya kuzungumza naye, na pengine kama atakuwa na lolote la mwisho anaweza akatuambia.
Sisi Azam Football Club tunajivunia kuwa klabu kubwa Tanzania, na kama kuna mtu anabisha mwambie mtu akutajie timu tatu zenye majina nchini. Azam Football ni ya kwanza kwa hadhi, Azam Football ni ya kwanza kwa herufi ya jina, Azam Football ni klabu tajiri, ni ya kwanza kwa mtiririko. So we are proud of our team.
Shukrani sana.
Asante sana.